Shughuli ya kupiga kura kwa kuwachagua viongozi mbalimbali limekwenda salama na amani katika vituo mbalimbali vya kupigia kura katika visiwa vya Unguja, huku mwitikio kwa wananchi umeonekana kuwa mkubwa. Zoezi hilo la upigaji wa kura ya kuwachagua madiwani, wabunge, wawakilishi na urais limefanyika katika vituo vya kupigia kura vya ZEC na NEC. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Asubuhi na mapema maandalizi ya kufunguliwa kwa vituo vya kupiga kura limefanywa na wasimamizi wa uchaguzi, kisha wakatumbukiza kura zilizopigwa mapema kwa uwazi. Baada hapo saa 1 kamili kuanza kufungua kwa vituo vya kupiga kura. Siku ambayo watu wengi visiwani humo walikuwa wakisubiri kuchagua viongozi wanaowataka kuwaletea maendeleo. Miongoni waliojitokeza kupiga kura ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi na mke wake Mama Mariam Mwinyi katika vituo cha kupiga kura Kariakoo mjini Unguja na kufuata taratibu za kupanga foleni, ambaye amepongeza namna uchaguzi ulivyoendeshwa kwa salama na amani na namna alivyojipanga kupokea matokeo.
Zoezi linakwenda vizuri sana, amani iko ya kutosha, watu wamejitokeza, wanafanya shughuli ya kupiga kura kama katiba yetu inavyotutaka. Kwa hiyo nashukuru na tuendelee na jukumu hili mpaka mwisho tutakapofunga vituo, na nimshukuru Mungu kwa amani hii ambayo inaonekana maeneo yote. Tuko kwenye ushindani, na ushindani kuna kushinda na kushindwa, na bila shaka matokeo yatakavyokuwa tutayapokea kama yalivyo, lakini tuna matumaini makubwa kwamba chama chetu cha CCM kitafanya vizuri kwa sababu tumejinadi vizuri, tumeeleza ilani yetu kwa wananchi vizuri, na kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba tutashinda.
Baadaye mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan naye amejitokeza kupiga kura katika kituo cha Mombasa SOS chumba namba 6 kwa kufuata utaratibu uliowekwa kupanga foleni kama wananchi wengine. Utaratibu ambao Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na mke wake Mama Mwanamama Shein waliufuata na baadaye kukabidhiwa karatasi ya kupiga kura katika chumba cha siri.
Nimeona watu wengi njiani katika vituo mbalimbali, lakini hata hapa nilipofika watu wengi sana nimewakuta nje, lakini nimeingia ndani bado kuna mistari inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mwamko unaelekea upo, nadhani unatokana na kazi kubwa iliyofanywa na taasisi mbalimbali za kuomba watu wapige kura, taasisi za serikali, tume zenyewe, lakini pia taasisi za kijamii nazo zilijitahidi kuwapa watu mwamko kupiga kura.
Baada ya kusikiliza kampeni za vyama vya siasa, naamini washafanya uamuzi. Kwa hivyo waje wakamilishe uamuzi wao, wachague viongozi watakaotuongoza katika nchi yetu katika miaka 5 ijayo. Hali ya vituo vyetu viko utulivu, kuna shwari kubwa sana, nimeona kuna walinzi wa kutosha. Kwa hivyo wasiogope wala wasihofu. Leo ni siku ya kufanya uamuzi wao sahihi na muhimu sana, kwa sababu usingoje kuchaguliwa ukasema mimi sikwenda, ningejua, ninge haisaidii. Uje mwenyewe physical. Hakuna la kuchelea kutokuja. Mimi nadhani kwamba wananchi wanadhana zaidi kuliko ukweli. Sasa waje katika vituo, washajiandikisha, waje wapige kura. Atakayeshinda atakopata ushindi huo na kuapishwa kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wabunge na wawakilishi na madiwani, wazingatie katiba kuongoza nchi yetu. Nchi inaongozwa kwa misingi ya katiba, sheria za nchi na kanuni zake. Haziongozwi bila utaratibu, na utaratibu na kikatiba. Na mimi naamini yule ambaye atashinda atafata katiba.
Majira ya saa 2 kamili mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad ameungana na wananchi wengine kupiga kura katika kituo cha kupiga kura Garagara na kusema kuwa nashukuru kuona mwitikio wa wananchi katika vituo vya kupiga kura.
Nimefurahi kwamba nimepata nafasi hii kwa sababu nafasi hii inatokea mara moja tu kila miaka 5. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikawa hai na leo nimefika hapa kutimiza haki yangu. Nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana, na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi wananichagua.
Nao wananchi walijitokeza kutimiza haki yao kikatiba, wameelezea utaratibu wa uchaguzi mwaka huu ulivyoendeshwa.
Jitokeza najiona najisikia furaha nzuri sana. Kwa kila tulokuja kupiga kura naona sote tuko katika hali ya furaha na amani.
Hadi sasa tunaendelea vizuri katika hili zoezi, isipokuwa tu labda nitoe ushauri kwa wafanyakazi wa hii kazi, yani waongeze uzoefu, yani uharaka, ili zoezi liende kwa haraka zaidi na wananchi wamalize mapema zaidi.
Shughuli za usafiri wa baharini kutoka nje ya Zanzibar na kuingia Zanzibar ni miongoni mwa mambo yaliyositishwa na mamlaka ya usafiri baharini pamoja na kupewa mapumziko wafanyakazi ili waweze kupata wasaa wa kwenda kupiga kura kwa wingi kama inavyoonekana katika vituo mbalimbali nilivyovitembelea. Zoezi la upigaji wa kura limehitimishwa majira saa 10 jioni katika vituo mbalimbali vya kupiga kura hapa katika kisiwa cha Unguja, ambapo hali ya usalama imeendelea kuimarishwa katika maeneo yote, huku baadhi ya biashara zikiendelea kama kawaida na jeshi la polisi bado limeendelea kuwasisitiza wananchi usalama utakuwepo wa hali ya juu. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.